Mungu, ni kitu gani ambacho hauwezi? Ni hali gani ambayo huwezani nayo? Neno lako linatuambia kwamba you were pierced, ulipitia magumu Yesu Kristo kwa ajili yetu, ukabeba uchungu wetu, ukabeba majeraha yetu. Na ni nani mwingine anaweza akafunga majeraha kama wewe? Kuna wapendwa wetu wengine wametuma ujumbe, wamepitia majeraha kwa muda mrefu. Wengine ni majeraha tu ya mwili, wengine ni majeraha ya maneno, maneno yalinenwa yakanenwa vibaya, wengine wameharibiwa majina. Yaani Mungu, watu wako wamekwazwa, wamebeba majeraha. Oh Jehovah, and their hearts are bleeding today. Katika jina la Yesu, kuna damu ambayo inanena mema. Kuna damu iliyomwagika msalabani, inaosha na inatakasa na inakomboa na inaponya. Hii damu tunatangaza leo hii ikanene mema kwa mioyo ambayo Bwana imeteseka, kwa mioyo ambayo imehuzunika, kwa mioyo ambayo iko na majeraha. Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema siku ya leo, ikanene mema tunapokamilisha mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, wewe ambao unajua kufunga majeraha, tunakuita leo hii Dadi, funga haya majeraha, yafunge, yafunge, yafunge katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uponyaji, Mwenyezi Mungu akafunge majeraha yako na Mungu akakupatie mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. You will not go bleeding again. Ni kwa sababu Mungu ametoa hivyo vikwazo na Mungu amekuponya. Pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen.